Niwape pole sana wana Ipelele. Hili jambo sio la kawaida. Lakini cha pili, kila jambo linapotokea tunajifunza vitu. Cha kwanza, shule yetu hii haina miti mingi ya kutosha. Kwa hiyo inabidi tuongeze kupanda miti. Kwa hiyo kuanzia leo, kesho, yani tunataka ijae miti ambayo inakuwa kwa haraka, inazuia upepo. Kwa sababu bora upepo uje kwanza uangushe mti, nguvu yake ipungue ili bati libaki. Isingekuwa kuna nyumba pale ilikuwa naiangalia ya mwananchi pale, isingekuwa kale kamsitu kasitu pale kaliko vunjwa na kuanguka, ile bati zima lilikuwa linaondoka. Kwa hiyo ni muhimu sana kupanda miti kuzunguka nyumba yako. Kwa hiyo na hapa lazima zunguke, hapa chini hakuna miti, hii nyuma ya madarasa haya hakuna miti. Kwa lazima tupande miti. Mwalimu mkuu si mwalimu mkuu yuko wapi? Tupande miti, tupande miti kwa nguvu zote. Lakini cha pili hapa, injinia usitoke hapa mpaka utoke na idadi kamili mabati mangapi yanahitajika ili tujue kwamba tunafanyaje. Unasikia injinia? Lakini sambamba na hapo, mkurugenzi pia utume timu nyingine ya MAAFA iende tena kwenye vijiji vingine. Wewe ndio mkurugenzi wa MAAFA, kwa lazima ufanye tathmini pia tujue uharibifu mkubwa ukoje. Leo tunaweza kusema ziko 16, tunaweza kukuta ziko 20. Kwa ni muhimu sana. Kwa wananchi hapa kuna wengine wana majonzi, hawana nyumba ya kuishi leo. Kwa hiyo niwaombe sana, niombe sana wale ambao nyumba zao zimeanguka, tuendelee kuwastiri, lakini tuendelee pia kuwasaidia kama wananchi kwa pamoja. Tuwasaidie namna gani ya kuishi kwa sasa. Cha tatu nataka kusema hapa, kwa sababu kwanza ninawapongeza baada ya kutokea haya, ninyi jana mkajikusanya jioni, mkaanza na kuweka mikakati ya namna gani mtafanya. Nimekuta hapa naona wengine wanahamisha mahindi wanaweka sehemu yanayotakiwa. Mimi niwapongeze sana. Lakini kimsingi madarasa mengi ambayo yatakiwa wanafunzi wakae yameharibiwa. Kwa hiyo tuna haja ya kwenda kwa spidi ambayo sio ya kawaida kurejesha miundombinu. Kwa na mimi ndio maana nataka niwaelekeze sasa halmashauri, mkurugenzi, ikiwezekana wananchi, kwa sababu mna miti mingi ya mbao, tusaidieni kwenye mbao. Tusaidia kwenye mbao na fundi kidogo mnaweza mkatusaidia sana. Lakini halmashauri mbete mabati ili tuwezeke hii kwa spidi kubwa. Tukitegemea michango ya mtu mmoja mmoja naye ameangukiwa nyumba, tena tusimalize kwa wakati ambao tunautaka. Kwa sababu kuna mwingine pia naye ameumia. Kwa hiyo kwa sababu hao wananchi wale ni wale wale watachangia hapa, lakini watachangia tena na kule ambako kuna changamoto kwa wananchi wenzao. Kwa hiyo tulete mabati hapa halmashauri. Sasa leo ni siku gani? Jumanne, Jumatano, Alhamisi yao yamefika hapa. Alhamisi muwe mmeshafikisha hapa. Mmeshafikisha hapa. Sasa hii ni dharura. Dharura haina majadiliano. Lazima tufanye. Lakini mna fedha ya maendeleo, maendeleo ndo haya. Ndo haya. Lazima ufanye. Kwa hiyo ukiangalia kila darasa limepigwa, kila darasa limeguswa. Ukiliangalia huko unaweza kusema hakuna. Ukienda nyuma limeondolewa.